Sana. Yaani hamtaki nibaki hapa Embakasi? Sawa sawa. Hapa Sowe, hapa ndio nyumbani kwangu sana, kwa sababu mimi pia ni vota wa hapa Sowe, si ni kweli? Sasa hapa si ni bedroom? Sasa nataka niwaelezee kidogo tu, alafu tuendelee, alafu niwaambie venye tutapanga kazi, si ndio? Sasa kitu ya kwanza, mimi niko hapa kwa sababu ya elimu, si ndio? Mimi najua tunateseka sana, tuko kwa hii jua siku ya leo kwa sababu hatuna uwezo, hatuna karo ya shule. Hawa vijana wetu wanaamka asubuhi, wanaenda kuendesha bodaboda, wengine wanaenda mjengo ili wapate kodi ya nyumba, ili wapate karo ya shule. Wamama wetu wanaenda kuuza mboga, wengine wanauza chang'aa jinsi ambavyo mamangu aliuza, wengine wanaoshea watu manguo ili wapate karo ya shule, kodi ya nyumba na pesa ya matibabu. Na mimi nawaelezea hata wababa wangu wanaenda kwenye jua kali, wanaamka asubuhi, wanaenda jua kali wapate riziki ya kila siku, na wakiamka asubuhi, wanapoenda kutafuta pesa ya kukula, pesa ya karo ya shule, saa zingine mnarudi nyumbani bila chochote. Lakini mimi nawaomba msi lose hope, msi lose hope, mkuwe tu very strong. Mimi najua huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunamuomba siku moja. Asante, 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 asanteni vijana ria, vijana ra, mama hai. Mimi najua siku moja huyu Mwenyezi Mungu atakusaidia utoke kwenye hii jua, atasaidia huyo mtoto wako. Najua vizuri siku moja huyo mtoto wako ambaye unamshughulikia atakutoa kwenye matope. Siku moja wewe kama youth, mimi nikikuangalia mi najiona, na nikijiangalia na kuona hakuna tofauti ya babu na wewe. Kama babu anaweza kuwa mjumbe, hata wewe kijana, wewe ni mtu very useful kwa hii maisha. Kwa mama wetu, kama Babu Owino amefika hii kiwango, kijana wako anaweza kuwa mwanabiashara, anaweza kuwa mwalimu, anaweza kuwa daktari, anaweza kuwa kiongozi, anaweza kuwa mtu wa maana sana kwa hii maisha. So mimi nawaomba kwa unyenyekevu, mimi najua umuhimu wa hii shule. Si kila mtu anaweza faulu kwa njia ya shule, lakini tujaribie watoto wetu ambao wako shule waende shuleni. Kila mtu amekuwa gifted tofauti tofauti, kila mtu ako na talanta tofauti tofauti, lakini tushikane tu, tukutane juu kwa juu na tuende mbele pamoja. Mimi naona tunaweza saidiana na tusaidiane ili tufike wapi? Mbele. Na mimi nawaambia siku ya leo mimi nawaambia mambo ya siasa tuna vita mingi sana. Nyinyi ni watu wangu. Mimi sina marafiki huko nje. Marafiki wangu wote ni nyinyi ambao mko hapa. Tu mimi nikitoka kule nje tunawindwa kama wanyama. Wengine wanatumwa na mabunduki watutafute, wengine wanatumwa watunyanyase, lakini so long as tunapigania haki ya wananchi, tutazidi kupigania haki ya wananchi. Mimi najua wananchi wana shida sana, gharama ya maisha iko juu, ushuru iko juu, kazi haiko, kisha tunaambiwa tu fuata hivi na tufuate. Hatutafuata hivyo kama wananchi hawezi saidika kimaisha. Wangapi wananikubalia nimenyane na hawa watu hapa? Mimi nitawaambia, mimi najua hata babu, asante sana, asante sana. Hata babu akibaki peke yake, lakini babu na Mwenyezi Mungu is the majority, si ni kweli? Najua siku moja, na mimi huwa nawaambia watu wangu wa Soweto, familia zenyu ni familia zangu, Familia yangu ni familia yenyu. Mahali nitaenda mtaenda, na mahali mtaenda mimi nitaenda. Siku moja umekuwa hapa Embakasi, siku moja nitawaita City Hall nyinyi wote tufanye kazi huko. Na tena siku moja nitawaita State House kule tukae pamoja. Na huwa ninawaambia vijana ria, wamama ha, warembo mmu, wazee tibi. Huwa nawaambia kila siku na siku moja mtakuja State House kufanya nini? Kufanya nini? Sawa sawa. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu wa mama wangu, Babu hawezi kuwa 100% perfect. Mimi pia niko na weaknesses zangu, si ni kweli? Lakini ikikuja kwa kufanyia watu kazi, mimi nitawafanyia kazi na roho ngapi? Nitawafanyia kazi na roho ngapi? Tunasema baada ya baba ni babu kwa saa na bila babu ni tabu. Haya, asanteni sana. Sasa vijana wameamua hata tukitoka hapa tunaweza ingia State House sahii. Sawa sawa. Sasa nataka nitambue viongozi wote ambao wako hapa. Najua kuna viongozi tofauti tofauti hapa. Kuna viongozi ambao wametoka CDF office na watambua. Kuna viongozi ambao wametoka Uwezo Fund office na watambua. Kuna viongozi ambao wametoka katika ward level na constituency level kwa vyama vyote na watambua na ninawaheshimu sana. Na pia nataka nitambue uwepo wa wamama wetu wote ambao wamekuja hapa, uwepo wa wazee wetu wote ambao wamekuja hapa, na vijana wetu wote ambao wamekuja hapa. Kabisa, kabisa. Nataka niwashukuru sana. Mimi siku moja nataka niwaambie, nikimalizia ili tuanze hii kazi, nikimalizia ili tuanze, mimi siku moja nataka niwaambie watu wa Soweto, nikiangalia hapa mbele, mimi nawaambia mbele ya Mwenyezi Mungu, siku moja nyinyi wote mtakuja pale State House. Mimi nikiona hapa mbele sasa, na hata ukikatazwa kuingia, si utakaa tu hapo nje ya gate mpaka nikuje, nitakuingiza kwa gari na tunaingia. Sio ni sawa? Sawa sawa. Sawa sawa kabisa. Sasa nataka tuanze hii kazi, na hii kazi nataka ni pia nishukuru the security officers ambao tuliwaita hapa vijana ma security, na pia mimi mwenyewe nilipigia OCS nikamwambia kumanage crowd ili tusipate stampede ama mtu asiumize mwingine ndani hapa, tusisukumane, ili wako trained kumanage crowd, si ni kweli? So hakuna mtu yote anapigwa hapa, na vijana wetu pia msisukume wa mama, tusipige watu wetu hapa, tuwe tu kwa amani, sawa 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 sawa. Sasa wacheni niwaelezee venye mtafanya. Wacha gari yako hapa. Hatafanya shida yote leo tu kwa crowd. Haya, sawa, nimewaelewa. Haya, fanyeni hivi, nataka niwapange kidogo. Haya, nimewaelewa. Sawa sawa. Haya, sasa hapa venye tuko, wacha niwapange, mnikubalie niwapange. Wamama, Vijana, kwa siku ya leo, at least kwa siku ya leo, nataka tu tucooperate kidogo kwa siku ya leo tu, ili tucooperate na hawa maafisa wetu pia tucooperate tu, ili mtu asiumie. Hiyo ndio tu hatutaki, ama mtu asukumwe ama nini, hiyo tu ndio tunajaribu kuzuia kabisa. Sasa wacheni niwapange. Ni sawa mavijana, nimewatambua, nimewatambua. Wacheni niwapange kidogo. Asante, asante, nimetambua hii. Niko sawa kabisa. Asante, asante, asante. Niwekee hapa. Ah, sasa tunyamaze basi. Nimemwona. Ah, wewe ni artist bwana. Sasa wacheni niendelee na hii kazi venye naweza ijua. Naona Nuru Okanga pia kwa hapo. Huyu karibu afungwe huyu, mimi ndio juzi nimemtoa kule. Sawa sawa. Haya. Sawa sawa. Sasa haya, kuna watu wenye wako disabled, nimewaelewa vijana. Nimewaelewa. Nimewaelewa. Hata.